Mtazamaji, sasa tuvuke mipaka tuangazie habari za spoti ambapo kazi ya ukarabati wa viwanja vya Nyayo na Kasarani itakamilika rasmi tarehe 25 mwezi huu. Hii ni kulingana na waziri wa michezo Salim Mvurya aliyeiongoza kamati ya bunge la kitaifa la michezo kukagua viwanja hivyo pamoja na uwanja wa Talanta. Mvurya alikariri kuwa funguo za viwanja vitakabidhiwa rasmi kwa Wizara ya Michezo tarehe 25.
Mashindano ya kuwania ubingwa wa CHAN. Viwanja hivyo vimekuwa vikifanyiwa ukarabati na sasa kazi ya ukarabati imefikia asilimia 86. Jumanne alasiri, waziri wa michezo Salim Mvurya aliongoza kamati ya Bunge la Taifa ya michezo kwa shughuli ya ukaguzi wa viwanja hivyo. Mvurya amesema kuwa viwanja hivyo ikiwamo uga wa Talanta vitakuwa tayari ifikapo tarehe 25 mwezi huu.
Rooms here in Nyayo and Kasarani are also done. The major work that is being handled now are the electrical part. We are fixing a scoreboard on that side and another scoreboard on this side. All the seats have been fitted, and we have agreed with all contractors, both for this field and all the other fields, training grounds in Police Sacco, Nyayo and Kasarani, that they will be handing over the key on the 25th of this month.
Kenya, Uganda na Tanzania vitaandaa michuano hiyo huku mashabiki wa nyumbani wakitumai kuwa timu zao zitashamiri katika kinyang'anyiro hicho kuanzia tarehe 2 hadi 30 mwezi Agosti.
And on behalf of the committee, we are satisfied that what the doubting Thomas have been saying about Kenya hosting CHAN and AFCON, we want to confirm to them that yes, Kenya is ready and the two tournaments will be held without any hitches.
Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN kwa mara ya kwanza mbele ya mashabiki wa nyumbani, huku timu ya Kenya ikinuia kushamiri kwani imejumuishwa kundini A pamoja na mabingwa mara mbili Morocco na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka uga wa Kasarani jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.